Asante sana siku ya leo. Nafurahia sana kukuwa hapa kwenye studio ya Boy wa Kitenge, na leo tuko na mgeni wetu hapa kwa jina la Modester. Ataweza kutuambia jina lake na pia tueleze siku hii imekuwa siku namna gani na imekuwa siku ya nini katika maisha yake. Asante sana, karibu Modester.
Asante sana kwa majina naitwa Modester Khavakali na nimefurahia kuwa katika hii studio ya Boy wa Kitenge, na leo imekuwa siku ya furaha sana kwangu. Imekuwa siku ya kusherehekea graduation yangu. Okay, graduation imeshapita lakini kuja nyumbani na kusherehekea na familia na marafiki. So imekuwa siku ya furaha sana kwangu, tumejumuika na marafiki na familia, tumeshukuru Mungu na tumekula na kunywa pamoja.
Asante. Asante sana, naona uko na furaha, wanasema riboribo, umefurahia sana na uko na utulivu moyoni mwako kwa sababu ya siku ya leo. Naona umevalia kofia hii, ningependa ukaweze kuambia wasikizaji hii kofia inamaanisha nini wakati ambapo mtu anaweza kupata shada ama degree. Hii kofia watu wanavaa, hii kofia inaashiria nini?
Asante sana. Hii kofia inaashiria tu kwamba mtu amehitimu, akatoka katika kiwango cha kawaida kufika kile kiwango cha shahada. Huwa ina iko wapi ile kamba?
Ndio hii hapa, ndio hii hapa kama.
Hii kamba ndo inaonyesha kwamba mtu amehitimu, huwa inabadilishwa kutoka upande mmoja inaenda upande mwingine, na nadhani jumla tu ni kwa kuwa mtu amehitimu.
Nashukuru, nashukuru. Na sasa wewe ningelipenda utueleze umepata shahada katika kitengo gani cha elimu?
Mimi kibinafsi nimepata shahada katika ualimu. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza na fasihi. Kiingereza na fasihi ambayo kwa Kiingereza tunaita English and Literature. Yeah.
Asante sana, asante sana. Nina furaha na kusikia hivyo, lakini pole sana kwa kufanya jambo hili kwa Kiswahili. Sasa naweza ongea Kizungu kwa sababu wewe ni mwalimu wa Kizungu. I'm very happy and delighted to be with you here in studio. Then because you are a teacher of English, I just have one question to you. I want to ask you to say these words in Kiswahili. To say these words in English, yeah? Mama, mimi ni mtoto wako wangapi? It's a question. I want you to ask your mother in Kiswahili. Mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Oh, you want me to put this question in English? Yeah. Mama, mimi mtoto wako wangapi?
Yes.
Mom, leave me alone. What kid number am I to you?
Hey, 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 mmesikia vizuri kweli? Wacha akaweze kurudia tena. Sema kwa Kizungu, mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mom, what kid number am I to you?
Anasema, mom, what kid number am I to you? Kizungu changa kidogo, mwalimu wa Lusungu. Wacha tuone watazamaji wengine watasema maoni gani. Asante. Wacha tujaribu tuone huyu mtangazaji wetu hapa studio anasemaje. Kwa Kizungu, mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Yes, mother, whom number am I among your sons?
Maneno haya Waswahili washasema shakumsima tusi. Kuna mwingine ataweza kusema hili neno? Kuja jonge jonge jonge, kuja useme. Sema mama, mimi mtoto wako wangapi kwa Kiswahili? Kwa Kizungu I mean.
Kwa Kizungu.
Yeah.
Taanza hivi. Mimi ni Mheshimiwa Mondo. Mother, which child number of you?
Mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo kina mwisho, na leo tunafurahi sana kwa sababu ya mgeni wetu ambaye anaitwa Modester, na pia anasema yeye kando na kuwa mwalimu wa Lusungu ama Kizungu, anasema basi pia yeye pia yuko pale YouTube na kona YouTube channel yake, na mimi pia nawahimiza muweze kusupport hawa vijana, tukianza na kijana wa kitenge hapa. Modester atatuambia YouTube channel yake inajiita hapa namna gani, alafu mtaweza kumtafuta baadaye.
Enda pale YouTube, hapa YouTube, tafuta Modester K, Modester, then space Kay, Modester K. Subscribe, like my videos, watch them, and just be free to comment.
and let's connect. Asante, bye.
Mpendwa ama mpenzi msikilizaji, tutafunga mwisho wa kipindi hiki na namrudishia kwenye studio hapa kijana wa kitenge akaweze kuendelea na show. Asanteni sana kwa majina, naitwa Dan Soita.
Leo show leo imekuwa ya kubamba sana, watu hawajui Kizungu, watu hawajui Lusungu, sijui walisomea darasa ya ngapi. Sherehe hii, sherehe tumepiga, so cheki ienda hapo chini, subscribe YouTube Kijana wa Kitenge, tusonge mbele, tuomoke pamoja. Mseme bye bye.
Bye.
Bye, ambia watu bye.